Hiyo umejifunzia wapi kwanza? Nataka nikuuliza mambo mengi lakini unaleta kwenye haya mambo haya.
Alhamdulillah, kwenye kujifunza ama kwenye kukua lazima ujue kwamba unatafuta nini na malengo yako pia lazima uangalie yanataka kuendana na kitu gani. Kwa hiyo lazima ujibidiishe kutafuta hiyo, kujifunza lugha, kwa kujifunza chochote ambacho kinaweza kukubeba, mwisho wa siku ndio hivyo unaendelea kukua.
Hebu twende, umezungumzia goli la tano, lakini goli la kwanza lile la Mtenje Albano, nadhani ndio goli ambalo kila mmoja alikuwa anasubiria, limepita upande wake.
Yeah, nakumbuka the scenario wakati unatokea nilikuwa na sherehesha hivyo, nafikiri nilikuwa nazungumza hivyo kwamba ni kama Mtenje Albano kuna goli sijui ni lile ama vipi, nafikiri ni no, Mtenje Albano alisema anakuja kufanya mazoezi dhidi ya Young Africans, lakini Young African ndio wanaomfanyia mazoezi Mtenje Albano, nafikiri kitu kama hicho, kwa sababu amepita kule kule kwake.
Okay.
Lakini kuna goli pia ambalo wakati wamefunga goli la pili, nafikiri nilizungumza maneno yanayofanana na haya, nikawa nimesema nadhani nilizungumzia kama Yanga wanafanya mazoezi ya kuepesha mpira kwenye koni, kitu kama hicho, kwa sababu walikuwa wanafunga wanavyojisikia na walikuwa wanafika muda wote wanavyojisikia. Nafikiri ni
Na ulimzungumzia pia, nilisikia ulikimzungumzia Pacome Zouzoua.
Fantastic. Niliuliza tu kwamba huyu Pacome ndo mnayesema kashuka kiwango, huyu Pacome ndo mnayesema ni mchoyo anachelewesha timu kupata matokeo, sijui, lakini Happy New Year in advance wananchi kwa hisani ya Pacome.
Ukaja kuzungumzia goli la Pacome la pili, kuna namna ambavyo utakuwa unakumbuka, mimi nakukumbusha, najua utakumbuka tu, ukasemaje?
Goli la pili ilikuwa movement ya ule ndo amefunga kwa kulia nadhani.
Yeye nadhani ile la kupiga pupa.
Yes, kwa mguu wa kulia, yes. Nafikiri ilikuwa ni set ambayo imetengenezwa huku na huku. Wakati movie inaendelea nikawa Pacome Zouzoua Kombe afunga goli lake la pili, goli la tatu kwa Young Africans. Unbelievable day, unbelievable drama. So nafikiri kitu kama hicho. Sina kumbukumbu nzuri kwa sababu mimi huwa sipangi, yaani huwa siandiki kwamba eti kuna maneno nitakuja kuyasema.
Sawa, lakini cha mwisho labda kingine, goli la tano linafungwa, tunafunga sasa. Yanga wanamaliza mwaka wakiwa wamefunga magoli matano. Kuna namna ambavyo pia ulifunga wakati unatangaza Upete.
Nafikiri ilikuwa ni